Hello, hello, hello. Rafiki, umeendelea kuwa mwanafamilia wa Next Level Mentality kwa wiki nyingine tena. Tuna episode nyingine tena wiki hii. Karibu darasani. Tunapojifunza, kumbuka kusubscribe, share na kulike. Lakini pia share na yule rafiki yako wa ndani kabisa ambaye unatamani madarasa haya yasimpite. Umebarikiwa sana. Karibu darasani. Amen.
Baba, tunakushukuru kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza katika eneo hili. Tunaomba na kupokea kwamba kuna utulivu katika kupokea kwetu, macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Tunaona tumaini la mwito wako jinsi ulivyo. Tunaona kazi yako bora katika Kristo inayofunuliwa hapa. Tunaona kila mmoja wetu ambaye yuko hapa na yule atakayesikiliza na kutazama anaimarishwa zaidi kwenye kweli ya Kristo, anafahamu Kristo alivyo, ili ajifahamu yeye ni nani katika Kristo, ili mwisho wa siku kila mmoja wetu atembee katika uhalisia wa kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo. Kazi ambayo Kristo ameikamilisha iwe na effect ndani yetu, tuione kazi inayoendelea kutendeka kwa sababu anakaa ndani yetu kwa Roho wake. Ufahamu wetu unajengwa ili tutembee tena katika giza, lakini tuwe imara katika kuwaza kwetu na kutenda kwetu kama watoto wako katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Yeah, karibu kwenye Wednesday Bible Study Session. Episode yetu ya 10 na ngapi leo? Wale wanaandika notes, eh? 16. Kwa maana ya somo la Introduction to God's Plan for Salvation ni siku ya ngapi? 14. Sababu siku ya kwanza tulifanya tu introduction ya general, na leo ndo tuna siku yetu ya 14. For 14 weeks consecutively except one week tumekuwa tukikutana kujifunza mambo ya msingi kuhusu wokovu, na tuko kwenye wokovu tu, wala hatuna haraka, na tumebakiza mambo kadhaa kwenye mambo tuliyopokea tulipoamini, what we received when we received salvation, what is in for salvation. Ya kwanza tusema nini? A believer is justified and righteous, ndio mwamini amehesabiwa haki na ni mwenye haki. Mimi ni nimehesabiwa haki na ni mwenye haki. Ya pili kujifunza ni nini? Mwamini ametakaswa, just and sanctified and holy. Alafu ya tatu ilikuwa ni tunao msamaha wa dhambi. A believer has forgiveness of sin. Alafu ya nne ilikuwa ni nini?
Personal condemnation.
A believer has no condemnation, ambayo tulipiga wiki mbili. Mwamini hana hukumu ya adhabu. Leo tunataka tuangalie kitu kingine kidogo juu ya baada ya kumaliza kwamba hatuna hukumu ya adhabu, na tuelezea vizuri kutokuwa na hukumu ya adhabu maana yake nini? Ni kuvushwa kutoka mautini kuingia uzimani. Basically ni kutokuwa na hatia mbele za Mungu kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu Kristo. Kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mbele yake akaanza kuchambua, akasema, kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hukumu ni response ya mwanadamu kwenye kazi ya Mungu. Kwa anahukumiwa kwa sababu hajaamini kwenye kazi ya Mungu, hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sorry. Kwa hiyo tukaanza kujenga msingi kutokea pale, tukaeleza kila ambacho Yesu amesema, yeye aniaminie mimi, yeye asikia maneno yangu na kuamini yeye aliyenituma. Yohana 5:24 akasema huyo amepita kutoka mautini ameingia na kuingia uzimani. Kwa uzima ni hali halisi alionayo muamini sasa hivi kwa sababu ana roho wa Mungu. Basically kumhukumu muamini ni sawa sana kuihukumu roho iliyoko ndani yake, kwa sababu muamini hana asili yake mwenyewe, ana asili ya Mungu katika Kristo ambayo ni roho aliyoko ndani yake. Tukasoma kwenye Warumi 8 mstari wa kwanza, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniweka mbali Na sheria, dhambi na mauti. Kwa condition ya kuto kuwa na hukumu ni kuwa hukumu ya adhabu ni nini? Ni kuwa ndani ya Kristo. Tukasema mwamini anasimama akiwa hana hukumu milele, kwa sababu yule aliyemfia anadumu akiishi milele na anafanya kazi inaitwa nini? Entugchano. Tukasema ni nini? Akituombea, ambayo Yohana anaita nini? Advocate. Anasimama kama advocate, mwombezi. Na tukaona sehemu kadhaa kazi ya kutuombewa Yesu Kristo sio maombi yanayopelekwa mahali kushawishi, no, ni ushahidi ya kazi iliyokamilika, ni ushahidi ya kazi. Ndio maana Yesu anaitwa Yesu Kristo mfufuka, the resurrected Christ. Kwa anadumu aliyefufuka, hafi tena na anadumu hivyo milele. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mwamini hana hukumu ya adhabu, sio leo wala sio kesho. Kwa hiyo kama hakuna hukumu ya adhabu, basi maana yake kuwa katika Kristo ni kuwa kwenye mahusiano bora, mahusiano bora zaidi. Sababu kinachoangamiza mahusiano mengi ni nini? Ni hukumiana. Ni kuhukumiana. Kuhukumiana. Is the perfect relationship. Christ and the believer. Perfect union tena forever. Sawa eh? Kwa tulipita hapo. Leo nataka tuangalie kidogo that the believer is a new creation. Mwamini ni kiumbe kipya. Sasa tutapita kidogo kuangalia concept ya kiumbe kipya ni nini? Anazungumzia kitu gani? We are still in salvation. Kiumbe kipya ni nini? Kiumbe kipya kwa lugha rahisi tukasema ni mtu ndani ya Kristo. Mtu ndani ya Kristo, mtu aliye ndani ya Kristo, yule ambaye Kristo yuko ndani yake. The same usage of word. Kwenye Wakorinto wa pili 5:17, mstari maarufu kidogo tangu utotoni. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamepita, yamekuwa mapya. Ningekuwa mwalimu wa kwaya ningefika mbali sana. Kwa hiyo hata imekuwa mtu akiwa ndani, tena ndani, imerudiwa pale pale, ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mara nyingi, ngoja tuanze na what is not. Mara nyingi watu wakiwaza huu mstari, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, mara nyingi mawazo yao yanakuja na vitu vifuatavyo. Yaani nilikuwa mwizi, lakini sasa hivi si mwizi. Nilikuwa mchoyo, lakini sasa hivi sio mchoyo. Well, sio definition actually ya hapa. Sema yamekuwa mapya, akasema yaani usinikumbushe mimi mambo yangu ya zamani, mimi ni kiumbe kipya, yamekuwa mapya. Cha kwanza, tusikimbilie kuhisi mstari ulikuwa unazungumzia matendo. Nini kimekuwa kipya? Basically, ulipomwamini Yesu Kristo, kichwa chako hakijabadilika urefu. Width, upana wa kichwa chako ni ule ule. Sawa eh? Tena inawezekana kwa umepungua. Unaona eh? Na kama ulikuwa hujui quadratic equation, namna ya kusolve quadratic equation saa 9 kamili, ukaokoka saa 9 na dakika 5, saa 9 na dakika 7 bado hujui quadratic equation, lakini tayari ni kiumbe kipya. Sasa kipya nini? Mguu wako ulikuwa unavaa 47, utavaa hiyo hiyo 47 baada ya kuokoka. So nini mpya? In fact, kama unazungumzia matendo, kuna waamini ambao wameamini kesho wakastruggle na makosa yao yaliyokuwa wanafanya jana, lakini kiumbe kipya. Kwa upya ni nini? Hilo ndio swala la msingi sana. Na ukiona neno kiumbe kipya, maana yake unazungumzwa uumbaji mwingine. Maana yake kuna uumbaji ulikuwepo. Now huyu anaitwa kiumbe kipya, maana yake he is created in a new way. And basically ukimwona Rose hapo baada ya kuamini, haonekani kama masikio yake yameumbwa tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa kiumbe kipya has to be something invisible. Ni kitu kisionekana, yet very real. Ni halisi lakini hakionekani. Kwa sababu ukisoma juu kuanzia mstari wa 16, nafikiri 16 pale. Kwenye hiyo nini? Wakorinto wa pili 5, kuna background story ambayo ameishare pale Paulo, ambayo ilimuhusisha hata Kristo pia. Akasemaje? Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Umeona? Kwa jinsi ya mwili. Na awaye yote usimweke watu wote duniani, kwa sababu watu wengine kwa jinsi ya mwili jana, kesho watakuwa hivyo hivyo. Kwa anazungumza mwamini, kwa sababu chini hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo mtu awaye yote hapa nini? Mwamini. Kwa mwamini hatumjui kwa jinsi ya mwili. Iko sawa eh? Hatumjui kwa jinsi ya mwili. Akasemaje? Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Ina maana alikuwa anazungumzia kitu ambacho kimetokea katika ufufuo, ambao ni supernatural. Si ndio eh? So he's not talking about physicality. Ndio maana siku zote nasema hivi, unapozungumza reality za mwamini zinaanzia kwenye nini? Ufufuo wa Kristo. Ni zao la ufufuo. Ni resurrection effect, ni mambo yaliyotokana na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa ukisema Yesu Kristo mwenyewe kufa kwake ni sawa na anaufia ukale alafu afuka katika upya. Kwa upya inahusiana na nini? Ufufuo wa Yesu Kristo. Katika ufufuo wa Yesu Kristo ndipo tulipopokea nini? Roho. Sasa nataka ukae na hayo kwanza. Kwa ukiona ya kale yamepita, anazungumza nini? Asili ambayo sio ya mwili, ni internal makeup. Kwa uumbaji hapa, uumbaji hapa, shida ya matumizi ya neno create. Watu wengi wakisikia neno create, nisingependa niende leo huko, lakini nitasema kwa ujuu tu. Wengi wakisema neno create, kuumba, wanafikiria ni kutengeneza kitu kutokana na kisicho kitu. Making something out of nothing. It's not always that. Creation ni arrangement pia. Hiyo ni maana nyingine ya create. Arrangement ifit inavyotakiwa. Ndio maana actually ndio maana tunaposoma kwenye Mwanzo pale, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hiyo sentence moja imeelezewa chini. Unaona, akaona giza lilikuwa ni akasema na iwe nuru. Hiyo that's actually arrangement. Alafu akatenga nuru na giza. Sio kama unaelewa eh? Hiyo ni kupanga vitu. Kama tusiponyofoa mstari, kwa sababu Mwanzo 1:1 huko peke yake inabidi uelezewe na mstari unaofuata. Kwa kutumia kanuni ya nini? Contextual reading. Kusoma kwa muktadha. Kwa ku create general, tunaanza kwenye Genesis, ni kufanya nini? Sio kutoa kitu kwenye mahali ambapo hakipo. Ni arrangement. Ni kama vile ukute nyumba taa imekaa huku chini, huko huku chini, alafu ukatengeneza pakafaa. Umefanya nini? Ume create ambience, ume create environment, umetumia nothing. Umetumia vitu kuwepo? No. Si ndio eh? No. Ndio maana artists zote ni creators. Anakuta kitu ambacho hakitumiki tena, anaanza kukichonga, anaanza kupangilia, anaanza, I created all of this. Shida ni kwamba we always think ku create ni kutengeneza kitu ambacho hakikuwepo. Sasa now Genesis yenyewe inazungumza ukombozi. Tuiache tu, alafu tuje huku mwanzo. Kwa mwanadamu asiye na roho wa mtu, roho wa Mungu ndani yake, yuko vululu valala, ni mvurugano. Kwa Mungu cha kwanza kabla ya kuhangaika na mambo ya tabia ya mtu, mambo ya mionekano, mambo ya nini, unajua Mungu anafanyaje? Internal arrangement. Huyu mtu ambaye roho yake imekufa, kwanza mwachie nini? Roho yake. Anampa roho yake. Mwamini anaungwa, roho ya mwamini na roho wa Kristo waunganika na kuwa nini? Kitu kimoja. Then hiyo kwanza ni internal arrangement.
Ndio maana tunapoombea ukuaji wa kiroho tunasema unatoa kutokea na nini? Kilichoko ndani kwanza. Si ndio eh? Kilichoko ndani kwanza katika Kristo. Kwenye Filemoni 1:6 anasemaje? Ushirika wa imani yenu ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilichoko kwetu katika Kristo. Kwa cha kwanza, kitu ambacho chema mwamini alichopokea kwanza kiko ndani yake kabla ya kuona kwa nje. Kwa ukuaji wa kiroho will be the manifestation. Kwa Mungu kazi yake ya kwanza ni internal arrangement. Okay. Kwa hivi ni sawa nikisema mimi nimeumbwa na Mungu? Yes, but naturally mwanadamu ameumbwa na Mungu. Si ndio? Lakini asiyemwamini Kristo amekosa uumbaji wa pili, ambao ni nini? Internal arrangement. Mungu amefanya external arrangement kwa kupa mikono, kichwa, miguu, akili. Actually amefanya ile external arrangement ili kukuonyesha kwamba anaweza akafanya internal arrangement. Ila internal arrangement ni by faith. Inabidi uhubiriwe Injili, umruhusu aingie ndani yako, akupe roho wake, afanye mabadiliko kutokea ndani. Sasa ukianza kumtambua mwamini kwa nje, umeanza kufanya makosa, kwa sababu kwa nje inaweza ikawa haijaanza kureflect alivyo kwa ndani. Ndio maana content ndani ya mwamini mchanga na mwamini ambaye ameamini na amekuwa kiroho miaka 80 anaendelea kuimarika, content ni moja, amehuishwa na roho wa Kristo ndani yake, si ndio eh? Tofauti yake ni kwamba huyu ufahamu wake umefanya nini? Umeimarika. Ni rahisi zaidi kumanifest alichonacho kuliko huyu mchanga, si ndio? Kwa hiyo nikisema wewe kwa sababu umeokoka jana umesamehewa dhambi zako, lakini sio sana. Lakini yule amesema hapana. Content ni ile ile. Sawa eh? Content ni ile ile. Ndio maana shida ya muamini inakuwa ni moja tu, mind. Basi. Ndio maana lengo la kwanza la local church ni nini? Teach very well. Fundisha vizuri. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya mchungaji. Tena kufundisha kinachofunua kilichoko ndani yake. Iko sawa eh? Kwa kiumbe kipya ni nini sasa? Kiumbe kipya sio mwili wa mtu. Kiumbe kipya ni kuhuishwa kwa roho wa mtu ndani ya Kristo. Roho ya mtu ndani ya Kristo. Sasa unaweza ukastadi kidogo. Kwa hiyo tunapozungumza kiumbe kipya tusifikiri kwanza matendo, japokuwa ina reflection kwenye matendo. Yeah. Si ndio eh? Lakini inakuwa ni matokeo ya nini? Ya kufanyika kiumbe kipya. Anaanza kuenenda katika upya wa uzima. Ndio essence ya Paulo kwenye Warumi 6. Tutende dhambi basi kwa sababu neema ipo. Akaanza kusema sisi ambao tuliifia dhambi, sio Kristo alipofufuka, tuenende katika upya wa uzima. That's an effect of Christ indwelling. Kristo kwanza kwa ndani. Sasa hiyo ni msingi sana. Kwa hiyo unaposema mimi ni kiumbe kipya, tafadhali usijiangalie kwenye kioo. Kioo kinaweza kuwa disappoint kwa sababu inawezekana umeanza kupata nywele nyeupe. Unaendelea kuzeeka katika mwili wako. Mimi mwenyewe pia nimeanza kupata nywele nyeupe. Sitaki zile. Nazing'oa. Umeelewa lakini? Wewe hata moja moja sasa moja kaza. Hii moja tu inashikika wewe. Bibi, una miaka mingapi? 25.
Kumbe kipya.
Kumbe. Kiumbe kipya. Mimi bado kiumbe kipya. Sawa, kwa kiumbe kipya ni neno la Kigiriki, ni maneno mawili eh? Kiumbe kipya ni kainos ktisis. Inaandikwa kainos ktisis, lakini inaandikwa kainos K A I N O S, neno moja hiyo kainos K A I N O S, kainos.
K
Alafu tisis. Tisis ni K T, ktisis ni K T I S I S. K T I S I, neno moja pia. Actually juzi ndo nimekuja kuweza kutamka neno ktisis.
K I
K T I I K T I S I S.
K T I S I S. Kiti, mbona unatamka tofauti?
Tisis.
Ukitamka thesis ni kama umeimeza K. Sio kila sehemu K inakubali kuachwa. Kwenye knowledge mnaweza mkaizima. Ila hapa inatamkwa
Kitisis.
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 Mimi nimesoma kwenye phonetic nikajua hii itakuwa kitisis. Anyway, wataalamu wa lugha watahangaika nayo. Lakini maana ya maneno, neno kainos ni haya maneno mawili kainos ktisis ni kiumbe kipya au mtu mpya. Neno kainos pale ni new au made anew, new, alafu tisis hapo ni nini? Kiumbe au j species. Wale wa English wanajua neno species, eh? A brand new species. Sasa Mungu akikwambia wewe ni kiumbe, wewe ni mpya, kwa kweli alikuwa hajaangalia sura yako. Ndio maana ni vizuri ujue namna Mungu anavyoangalia vitu. Anasema sasa tusiangaliane kwa namna ya nje. Tusichukuliane poa. Anasemaje? Kwa hiyo huu upya sio ni kwa sababu amepaka dawa fulani au amekunywa nini akaanza kunywa maji sana, ndio sasa sio kunywa maji sana anaanza kuwa mweupe au ni nini? Hapana. Huu upya ni kwa sababu yupo ndani ya nini? Kristo. Kwa hiyo na ni zao la ufufuo wa Kristo, au yule Roho aliyemfufua Kristo yuko ndani yake. Tunajua kwamba mwamini anahesabiwa kuwa alizikwa pamoja na Kristo, akafufuka pamoja naye, na hivyo ana maisha mapya ndani ya Kristo baada ya ufufuo. Angalia kwenye Warumi 6 mstari wa 4 hadi 8. Paulo kidogo aliweka defense hapa, akaanza na asili kabla ya mwenendo. Kwamba kwa nini hatuenendi katika maisha ya ovyo ovyo? Ni kwa sababu tumefanywa nini? Wapya katika Kristo. Tumefanya wapya katika Kristo. Na anaelezea hapa. Sawa eh? Anaelezea hapa. Twende 6 mstari wa 4 hadi 8. Nasemaje? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Actually watu wengi wakichukua hapa naona maji haraka haraka sana. Ubatizo pale ni identification. Kwa identify ndani ya Kristo. Sio ukweli pelekwa mtoni. Paul was not talking about maji kabisa. Let me shock you. Ubatizo wa maji haujafundishwa kwenye nyaraka kabisa. In fact, imetajwa na Paulo kwenye Wakorinto mara moja tu, tena kama anaomba msamaha. Anasema mimi sikumbatiza mtu yeyote isipokuwa watu wa nyumbani mwa Stefana tu, si watu 7. Akasema baada ya hapo sikumbatiza mtu mwingine yeyote. Nashangaa kwa nini tunasimamiaga maji. Lakini Paulo mwenyewe akasema with that great message alivyohubiri, anasema mimi nimebatiza watu wangapi? Alafu akasema Kristo hakunituma kufanya nini? Kubatiza. Hiyo ni kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mwanzoni kabisa, kabla hajaanza kudeal na mimi wa Paulo, mimi wa Apolo, mimi wa Kristo. Akatuzikwa pamoja naye katika kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Angalia ubatizo katika mauti yake. Anasema kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima. Unaona? Na sisi tuenende katika upya uzima. Kwa maana kama mlivyounganika, huo ndio ubatizo sasa, naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa lugha rahisi, maisha ambayo mwamini anayo ni maisha ya Kristo aliyefufuka. The life that a believer has is the life of the resurrected Christ, because he was united in the death of Christ and thus he is united in the resurrection with Christ. Ndio maana nasema mkijua neno hili kwamba utu wetu wa kale, now pay attention to that, utu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Basically hakuna mtu hapa alienda msalabani. Do you know ufunuo wa mateso, kufa na kufa Yesu Kristo unauona kwenye nyaraka? Kwenye vitabu vinne vya Injili na Matendo ya Mitume unamuona kama Kristo anakufa peke yake. Anateswa peke yake, anakufa peke yake, anazikwa peke yake. Unaona kwenye vitabu vinne vya Injili. Unaona kama yeye ndiye anapigwa, yeye ndiye anayeonewa. Lakini kwenye nyaraka inazungumzaje?
Tulisulubiwa pamoja naye. Hiyo ni nini? Revelation knowledge. Kitu ambacho hukuwepo unahusishwa. Hiyo sio normal knowledge, ni revelation knowledge, ni ufunuo wa mateso yake. Kusema hivi, everything that happened to Christ was for us. That's to say, now what he went through, I went through. What he has in resurrection, I have it. Unaelewa maana yake? Hiyo ndio revelation. Lakini unaweza kuwa unamuona aliteswa jamani, na mpaka leo kuna watu wanalia, jamani, Pasaka imefika, Yesu aliteswa, mbona naumia sana, mbona unaumwa? Alafu anavaa nguo nyeusi Ijumaa, Jumaa anashangilia kesho kutwa. It's only if you are staying kwenye vitabu vinne vya Injili, haujafika kwenye nini? Nyaraka. Kwenye nyaraka we rejoice kwa sababu kifo chake ilikuwa ni kwa ajili yetu. Basically hayo mauti yalikuwa ni ya kwetu na huo ufufuo pia ni wa kwetu. Ndio maana mimi nimeshinda mauti na sijawahi kwenda kupambana naye. Unajua kwa nini? Kwa sababu yule aliyeshinda yuko ndani yangu. Kwa hiyo ananipa identification ya kwamba nikisimama mbele za Mungu, iwe ni kwenye kiti cha hukumu chochote au mazingira yoyote, kwa ajili ya utetezi, nasimama kama mfufuka ijapokuwa sijawahi kwenda. Hiyo inaitwa doctrine of identification. Ni unachukua utambulisho wa mtu ambaye amefanya vita dhidi ya dhambi, akafa kwa sababu ya dhambi na akashinda kwenye ufufuo wake. Wewe una take advantage bila kupitia process. Inaitwa nini? Identification. Najitambua kama mtu ambaye nimekufa kwa habari ya dhambi, lakini hujawahi kwenda kaburini. Iko sawa? Najitambua ya kwamba mimi ni mshindi kwa sababu nimeshinda katika ufufuo wa Yesu Kristo, lakini hujawahi kufufuka. Kwa nini ina make sense kwako wakati hujapita hiyo process? Ni kwa sababu yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu, au basically unaweza kusema Kristo mfufuka yuko ndani yako. Okay, ndio maana mwamini akisimama utetezi wake unakuwaje wakati wote? Mimi naitwa shemeji, lakini sitambuliwi kama shemeji. Sawa? Kwa maana ya asili yangu. Haina maana Mungu hajui jina langu shemeji. Na nitakupa scenario ya Agano la Kale itakayokusaidia kuelewa vizuri. Do you know baraka tulionayo katika Kristo ni actually baraka ya Kristo. Si ndio? Kristo hana hatia, hatuna. Ni baraka yetu. Nikasema tena chochote? No. Kwa sababu Yesu ndiye amefufuka without sin. He won, si ndio? Lakini wewe unaonekana umeshinda. Like, did you go through any process? No. You just believed and by effect he gave the Spirit. Akakupa roho. Kukupa roho maana yake you now have what you have never worked before. Okay, nitakupa scenario ndogo ya Agano la Kale. Wangapi wanafahamu issue ya Yakobo na Esau? Mnaelewa hiyo? Kwenye issue ya Yakobo na Esau, siku zote Mungu anaipresent kwenye Old Testament as a father figure, blessing his people. Sawa eh? Sawa. Abrahamu anasimama kama mtu anayetoa mwanawe wa pekee. Unaelewa hiyo? Ile ni fundisho ndugu yangu, tena fundisho lenye ufunuo wa kutosha kabisa kwenye maandiko matakatifu. Sababu alipomwambia mtoe mwanao wa pekee, wangapi wanajua kwamba tayari alikuwa na Ishmaeli? Kwa upekee pale sio nini? Sio single. Ilikuwa ni unique sana. Ilikuwa ni ufunuo wa kazi ya Kristo. Sio mtoto wa kwanza. Sio firstborn. Si unajua alikuwa Ishmaeli au mji?
Ndio.
Au tunapotezea? Kwa mambo toa mwanao wa pekee. Hivi kweli Abraham alijua anaenda kutoa the only son? Was that the only son?
No.
That was the second son. Si ndio eh? Kwa pale neno only pale, only begotten basically ni wa pekee. Kwa sababu alitumia kama nini? God's teaching aid on redemption. Kama ambapo Yesu alifanyika mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Basically Yesu wakati anaongea maneno alikuwa ana pick somewhere Genesis. Si mnajua New Testament eh? Sio kisiwa eh? Mafundisho yaliyo kwenye Mwanzo, Mathayo mpaka Ufunuo ni reflection ya wapi?
Interesting.
Old Testament. Kwa hata matumizi ya neno mzaliwa wa kwanza ni fundisho la Agano la Kale. Shida sisi tukisoma neno mzaliwa wa kwanza tunafikiri mtoto wa kwanza. No, mzaliwa wa kwanza ni Yesu katika ufufuo. Mzaliwa wa kwanza katika wafu. Sasa kwa sababu tunasoma kwenye Agano la Kale, basically ilikuwa inaonekana process of blessing the The following because of the other one. Na ilikuwa ionyesha kwamba it was not cultural. Kwenye Agano la Kale, wazee walikuwa wanaelewa, wote ambao walikuwa wanaelewa, Ibrahimu, Isaka na Yakobo walielewa, kwa sababu wa pili anaitwa mzaliwa wa kwanza nani? Kwa Ibrahimu.
Isaka.
Mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu anaitwa mzaliwa wa kwanza ni nani? Kwa maana kwa mwili, kwa kuzaa ni nani? Ishmael.
Ishmael.
Okay, nani ameitwa mzaliwa wa kwanza? Na Mungu mwenyewe akamuita mzaliwa wa kwanza?
Isaka.
Isaka. Okay, kibinadamu ni mzaliwa wa kwanza?
Hapana.
So he was changing, shifting things. Nitakupa scenario nyingine. Okay. Baada ya Ibrahim kuna nani? Isaka. Isaka ndio, si ndio? Okay, alikuwepo nani?
Esau.
Esau na nani? Na Yakobo. Nani alichukua baraka mzaliwa wa kwanza?
Yakobo.
Yakobo. Umeelewa hiyo? Okay, twende kwa watoto wa nani? Yusuf, Efraim na Manase. Okay, mzee alikuwa kipofu eh? Akaletewa, si ndio? Wakapanga mkubwa kulia kuume, kulia kushoto, si ndio? Akapanga. Mzee akafanyaje? Akachukua formula. Akapiga hivi. Shh. Akachanganya mikono. Mzee alijua there is a message of God. It's not human message. It is spiritual. What I'm saying is not physical. Msikae kwenye mnachokiona. Okay. Okay, twende kwenye ukombozi. Nani alikuwa mzaliwa kwanza kutoka wafu? Yes, ndiye aliteseka, ndiye alisuffer, lakini Mungu akacross hivi. His death was ours. His blessing is ours. Kwa hiyo yeye asiyefanya dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki katika yeye. Ni ile tabia ya kucross mikono tangu mwanzo. Ni patterns zinapigwa tu cross cross. Ni mikono ilikuwa inapigwa tangu kule. Tangu kule. Sasa unajua wakati mwingine mtoto wa pili kuna namna Mungu anavyotazama. No, that's a doctrine. Sio ukatesa watoto wako tabia hiyo. Ile ilikuwa ni fundisho la ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Ya kwamba there is a way God is going to do things. He's going to kilichostahili huyu akapewa huyu, kilichostahili huyu akapewa huyu. Tulistahili mauti? Yes. Tulipewa nini? Uzima. Tulistahili, alistahili mauti? Yesu? Hapana. Alipewa mauti? Yes. Umeona eh? Kwa ilikuwa nini? Change cross. Ni mtindo huo tangu zamani. Tangu zamani. Kwa that's the teaching. Kama una pay attention to patterns, ungegundua huu ndo mtindo Mungu alikuwa anafanya. Ni pattern Mungu alikuwa, tulikuwa tumetokea wapi? Mfano wa kufufuka kwake. Kwa tunafananishwa naye katika ufufuo wake. Kwa hiyo yote aliyopitia yeye ni kama. Sasa twende kwa Esau na Yakobo. Esau na Yakobo in his blessing. Wakati Isaka anambariki Esau na Yakobo. Basically kilichofanyika ni hicho hicho. Sawa? Sawa. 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 Okay. Wakati Yakobo anapeleka chakula kilichoandaliwa na mama yake, hakufanyia kazi, hakuumia mikono. Ilikuwaje? Alipeleka akachukua ngozi ili kumfanania na nani? Na bro, na kaka mkubwa. Alafu alipoenda alijua mzee atataka kujua nani kabeba hiki chakula. Akashika mikono kwa sababu alikuwa amevaa manyoya manyoya, akasema mikono ni ya Isaka. Na mikono ni ya Esau, sauti ni ya mikono ni ya no, mikono ni kama ya Esau, sauti ni kama ya Yakobo.
Esau. Mikono ya Esau, sauti ni ya Isaka. Ah, Yakobo, yes.
Si ndio eh? Okay. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo identity ya kwamba huyu ni nani anajulikana ni Yakobo.
Ndio.
Baraka alizopewa zilikuwa ni nani? Za nani?
Za Esau.
Za Esau. Sawa? Sawa eh? Kwa yeye ameonekana, yeye kijana alifanya chochote?
Hapana.
Alikuwa tena hata kuandaa hicho chakula kilichoandaliwa nyumbani ni mama ndiye aliandaa. Kwa in the whole process he did not work on it. Lakini ukitaka kujua kwamba ilikuwa ni spiritual, haikuwa material, Esau hakulaaniwa material. Esau alikuwa navyo vya kutosha. Ukisoma kwa haraka unaweza ukachanganyikiwa. Lakini alikuwa material, yuko well off. Alikuwa na vitu vizuri vizito. Kiasi kwamba yule aliyekuwa amepewa baraka ya mzaliwa kwanza alianza kuteseka kuanzia pale.
Imagine wewe ndugu yangu bro, unaenda kukaa miaka 18 kupata 17 kupata warembo wawili. Tena kwa kazi ya kuchunga. Unaona? If that the blessing was material, it was working against Yakobo.
Yeah. Yeah.
Kama ingekuwa ni material. Lakini kuna shida ambayo alikuwa nayo Esau, which is another thing sasa. Lakini tunaona alipokea kitu ambacho hakikuwa cha kwake. Na ndio maana kama ni material, wote walikuwa na mazingira ya kuexposed kwa his part. In fact, yule ambaye anaonekana hakupewa baraka mzaliwa wa kwanza alikuwa nazo vya kutosha. Kiasi kwamba alipokutana na Yakobo alipokutana na Esau, Yakobo akataka kumhonga bro, ambia mnisamee kakaangu, nimeleta hiki. Akasema mimi angalia nyuma hapa. Niko fresh tu. Niko fresh tu bwana. Umeona? Niko fresh. Niko fresh. Lakini kwenye Waebrania anamuita nani Esau nini? Anaitwa mwasherati, aliuza uzalio wake wa kwanza. Kwa nini? Kwa mlo mmoja. Tena dengu. Sasa sijui dengu zina nini. Umeona bwana? Kwa hiyo umeelewa sasa eh? Kwa basically it was not even material. It was something deeper than physical. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ilikuwa ni fundisho ya kwamba angalia, Mungu akitaka kututazama anacheki texture ya Christ. Wewe utaitwa Rose, lakini baraka ulizonazo ni za Kristo. Kwa hiyo Mungu anakutendea kana kwamba anamtendea Kristo, yet bado unaitwa hivyo. Shida ni kwamba ukijipresent mbele za Mungu kama wewe, unajipresent mbele za Mungu as though Christ is standing before God. Kosa atakalopata ni siku moja utakapoamua kupresent yourself. Actually, that's the easiest way kwenye maisha ya kawaida, so practically. Namna mojawapo ya kumattract shetani akutese kwenye maisha haya ni pale ambapo una present yourself as you and not Christ. Kwa sababu unatengeneza mazingira ya kuona God is against you and the devil will start working in that knowledge. Hayo maarifa. Ndio maana naambia kwa Kristo, even if you make a mistake, never take an identity that's not yours. Identify yourself the way Christ identifies anavyokuona. Jitazame kama Kristo alivyo, kwa sababu ndivyo ulivyo. Kwa tumepokea ubatizo wa mauti yake, maana yake tumekufa pamoja naye and yet tunaishi. Paulo anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo na bado niko hai. Kwa kusulubiwa ni identification. Paulo alienda msalabani? No. Anasema uhai, life nilionao sasa ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa basically anasema ninao uhai wa Kristo. Ni afadhali kuwa ignorant of yourself ukawa conscious of Christ in you. Na ndio maana nawaambiaga watu wanaopambana na laana za ukoo ni kwa sababu wako conscious sana na familia zao kuliko conscious za Christ in them. Hujahama ukoo, hama. Kama ukoo ndio una shida, hama tu, jump into Christ. Pa. Alafu sema nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sema yeah. Ndio maana tunaposemaga sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, basically ni kwa sababu mpambano wenyewe tumemaliza katika Kristo. Sisi tunatembea kwenye victory zone. Tunaonekana kama vile tumepambana na dhambi tukashinda. Na ndio maana tunasomaga ile Waebrania 12 wanasoma vibaya. Hakuna aliyepambana na dhambi hata akamwaga damu. He was talking about Christ. Upambane na dhambi mpaka umwage damu. Damu ipi? Discussion ya Waebrania 11 ilikuwa ni damu ya Kristo ni superior kuliko damu ya wanyama na ya kwako pia. Kwa kupambana kumwaga damu pale it's not about you. Hamkuweza kufanya hivyo. Kwa don't get there. There is a one who fought and for his blood. Sasa twende kwenye Warumi 6 tumalizie pale. Anasema kwa mstari wa 7, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa mbali na dhambi, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo tuamini ya kwamba tutaishi pamoja naye. Basically anasema hivi, kwa sababu tulikufa pamoja na Kristo tuna katiki pia, lakini pia tunao uzima katika nini? Kristo. Maana Kristo yuko ndani yetu. Hapa akazungumza kwa sababu hiyo, let us manifest what? Christ. Ndio maana hatutendi nini? Dhambi. Hatutendi dhambi kwa sababu sisi tulifia dhambi katika Kristo, na sasa hivi tunaye Kristo ndani yetu, tuna manifest. Kwa hiyo shule hapa ni nini? How do I manifest Christ in me? Kwa hapa ndo shule ya ufahamu.
Kwa uzima wa Yesu ndani ya mwamini ndio sababu ya upya wake. Na huu upya hauzungumzii kwamba unajua nimenunua nguo mpya baada ya siku mbili imechakaa. It's not talking about that. Inazungumza asili isiyochuja ya Kristo ndani yako. Hiyo ni is not time bound. Sema, unajua mwaka 2021 nilikuwa kiumbe kipya. Yaani nilikuwa mwanzoni, nilikuwa kiumbe kipya. Sasa hivi kama nimezeeka katika Kristo. Kuna kiumbe kipya katika Kristo, hakuna kiumbe kizee katika Kristo. Si tunaelewana eh? Kwa hiyo it's not talking about what? Something that diminish. And when God calls something new, it's not a realm of time. Sababu Mungu alituumba muda akatoka katika muda. He was not in time. Haina maana God doesn't use our time. Lakini inamaanisha he is not controlled in time. Ndio maana hata uzima tuliona inaitwa nini? Eternal. Kwa Mungu akisema huyu ni kiumbe kipya, maana anazungumzia nini? He does not lose value.
Sawa kabisa.
The spirit of God in him cannot lose value. Anayo, ni sana kusema hivi kwa sababu maisha ya Mungu hayako bound in time pia. In the beginning God, aha. So before the beginning there was still God. Kwani Mungu ameanza mwanzo? Mungu ndiye aliumba mwanzo hapo? Ehe, kwa aliyeumba mwanzo alikuwa kabla ya mwanzo. Kwa hiyo yeye mwenyewe hana mwanzo. Sawa eh? Yeye mwenyewe hana nini? Mwanzo. Shida ya wanadamu wengi, alikuwa wapi kabla ya mwanzo? Shida, ukishasema alikuwa wapi kabla ya mwanzo, umeshawaza nini? Muda. Uingia kwenye ulimwengu ambao hauwezi kupambanua. Nje ya muda wewe huwezi kuwaza vizuri. Subiri utoke nje ya muda. Utatoka lini nje ya muda? Utakapokombolewa kwenye miili yetu. Katika wakati ule ambao Bwana atajidhihirisha kwa wakati mwingine. Ambao tunaita nini? The redemption of our bodies. Wengine wanaita second coming of Christ. Tutumie tu hizo lugha. Tutadili nazo huko wapi? Mbele. Sawa eh? Sawa. Kwa uzima wa Yesu ndani ya mwamini ndio sababu ya upya wake. Sawa eh? Kwa tunaweza kusema anayo maisha ya kiungu. He has the life of God with him. Maisha ya kiungu yenye utukufu usiokoma. The life of God which has the glory that does not fade. Utukufu usiokoma. Kwa kiumbe kipya ni kiumbe ambacho kiko bora milele. It doesn't lose value. Ndio maana wakati Paulo anafundisha mwenendo kwa Wakolosai, Wakolosai 3:1, anawaambia watazame kutoka kwenye nature hiyo aliyopokea katika Kristo. Wakolosai 3:1 sema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Amesema mmefufuliwa pamoja na Kristo. Watu wako mtaani, umeenda kuwahubiria Wakolosai, unawaambia mmefufuliwa pamoja na Kristo na umewakuta hapa hapa. Hii lazima ndio ni fundisho liko deep zaidi ya. Sio kwamba jamani kanisa lote nenda kaburini wakafukiwa. Sasa nawafufua pamoja na Kristo. Kwa hiyo ni nini? Ni utambulisho. Utambulisho. So mwamini mpaka sasa ameketishwa mahali Kristo alipo. Ndio sasa tazama nini? Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, kwa sababu wako mahali pamoja. Na kwenye Waefeso amesema kabisa tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sawa eh? Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Actually neno kuketishwa pamoja naye Kiswahili tu kinasumbua kidogo. Lakini sio kwamba Yesu amekaa hapa na wao wamekaa hapa. Kuketishwa pamoja naye actually ni union. Yesu wakati anawaambia wanafunzi juu ya kufanyika kiumbe kipya kwenye Yohana 14, aliwaambia ili nilipo nanyi muwepo. Actually hapo hamna siti mbili. That's a union. Nilipo nanyi muwepo, au mtakuwa pembeni yangu ni tofauti, au mtakuwa mbele yangu au nyuma yangu. Ndio maana ukisoma juu yake anasema I will welcome you to myself, not my house, myself. Sasa kwa sababu watu wengi wasomagi neno pale myself, wanawaza Yesu yuko sasa hivi anajenga majumba ili tukaribishe twende siku moja. Na wengine kwa sababu hamtoi zaka, nyumba zenu hazijafika lenta. Na wale ambapo mnadoji kanisani, Yesu hajanunua viwanja.
Kwa sababu Yesu ni civil contractor kwa baadhi ya watu. Yuko mahali anajenga, anagongea kang kang kang, na hawezi kuja mpaka amaliza ujenzi. Shida ni kwamba watu wamezaliwa, wanaendelea kuzaliwa kwa hata kama amalize ujenzi.
Hapumziki.
Kwa sababu leo wamezaliwa watoto wangapi leo statistically kila siku wanazaliwa watoto wangapi?
1,600 dunia nzima.
Kwenye watu bilioni 8 sasa hivi wanazaliwa watu wangapi wapya leo? Nao mpaka wakue kiroho wamwamini Yesu Kristo, alafu wafanye nini? Waanze kunani ili wajengewe nyumba. Kuna vitu vingine viko off tu kwa kweli, hata kwenye kufikiri kawaida tu. So muamini ameketishwa pamoja na Kristo. Alipo Yesu ndipo muamini alipo. Kwa kiumbe kipya kimeumbwa au kimefanyika ndani ya Kristo, si katika Adamu. Nimetumia neno Adamu kumaanisha kwamba it's not natural. Kwa uumbaji mpya wa kiumbe kipya sio namna ya kibinadamu, sio wa damu na nyama, bali ni katika roho yake. Ni ndani, ni namna ya kiungu au katika roho yake. Tuko sawa eh? Kwenye Waefeso 2:10 anasemaje? Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Imagine mtu anasema tu kazi yake ya uumbaji tuliumbwa katika Kristo. Tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Kwa kuna mtu ambaye ameumbwa nje ya Kristo ambao ni wanadamu wote, na kuna mtu aliyeumbwa katika Kristo ambaye ni mwamini. Sawa? Sawa. Kwa kila mtu ameumbwa na Mungu lakini sio katika Kristo. Ndio maana sio kila mtu ni mwana wa Mungu. In fact, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anaweza akachagua kuwa mwana wa Ibilisi. Kama Yesu alipokuwa anawaambia Mafarisayo, mnatafuta kuniua, anasema baba yetu ni Ibrahim, anasema Ibrahim baba yenu, mnasema baba yenu si baba yenu. Sababu Ibrahim ni baba wa imani, lakini yeye hamniamini. Ibrahimu aliona siku yangu akashangilia. Kwa basically anasema Ibrahimu aliamini katika Kristo japokuwa kutokea mbali. Lakini anasemaje pia? Anasema ninyi mnataka kuniua kwa sababu baba yenu nani? Ibilisi, na kazi za baba yenu ndizo mnazopenda kufanya. Anaongea na watu. Kwa basically kuzaliwa na Mungu is not a natural birth. Watoto waliozaliwa leo duniani hawajazaliwa na Mungu, ila wameumbwa na Mungu. Kuzaliwa na Mungu, it takes the power of God. It's not the power of a man and a woman. Maana nitafsiri vizuri, maana Rose ananiangalia kama hajaelewa. Kuzaliwa na Mungu inahitaji nguvu ya ufufuo. Inahitaji roho wa Mungu. Kwenye Warumi 8 nafikiri ni 9, 8:9 asemaje? Asiye na roho wake huyo si wake. Kwa kinachomfanya mtu awe mwana wa Mungu ni nini? Roho wa Mungu ndani yake. Unaweza kusoma Warumi 8 mstari wa 9 hadi 15 mpaka 16. Paulo amechambua vizuri pale. Na uandike, sisi usifungue, uandike. Warumi 8 9 hadi 16. Hiyo ni homework yako. Kwa kuna kuumbwa katika Kristo. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba watu wote wameumbwa na Mungu. Yeah, si ndio? Tunakubaliana kwamba sio kila mtu aliyeumbwa na Mungu ameumbwa katika Kristo. Sio kila mtu, si ndio? Yeah. Fungua Yohana 1:11 na 12 na 13, mistari mitatu tu pale. Yohana anaandikaje pale? Yohana 1:11, mmefika? Hebu tusome kwa sauti ya juu wote.
Alikuja kwake.
Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Kuna kumpokea pale? Talking about Christ ambaye ni Mungu, si ndio? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasemaje? Ndio wale walioaminio jina lake. Sio kila mtu aliyezaliwa duniani amefanyika mtoto wa Mungu. Ndio wale walioaminio jina lake. Unajua maana ya jina? Kazi yake, onoma. Kazi yake ni nini? Alipata mateso, akafa, akafufuka siku ya tatu. Kwa kuumbwa katika Kristo ni zao la nini? Imani. Kiumbe kipya ni zao la imani. Asemaje? Tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Kwa hii sasa anazungumza effect. Matendo mema sio aliyomuumba mwamini, lakini mwamini Ameumbwa katika Kristo as effect atende matendo mema, ambaye tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo unaitwa ni mwenendo. Sawa eh? Kwa mwenendo inakuwa ni asili ndani ya kiumbe kipya. Kwa tu kazi yake, tu kazi ya Mungu. Sawa eh? Kwa kazi ya Mungu inahitaji nini? Nguvu za Mungu. Is not biological. Is a resurrection power. Ni nguvu za Roho. Kwa muamini ni kazi bora kabisa ya Mungu kwa sababu ameumbwa ndani ya Kristo. Ngoja nikwambie something shocking juu ya kiumbe kipya. Very shocking. Do you know uumbaji wote wa kawaida, natural creation, haikuhitaji Kristo afe? Si unajua eh? Yeah, kuumba nini na nini na nini. Ndio maana wakati mwingine kuna nyimbo unaziimba, na this is not the way you praise God in the light of redemption. Hii sio namna ya kumsifu Mungu katika mtazamo wa ukombozi. Nikiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yako. Sio wimbo mbaya. Like basically there is a better way ya kumtukuza Mungu. Sio kuangalia mbingu na nchi. Sio kuangalia milima. Nikizunguka kote duniani, ndege huimba na wasikia, wasioamini wanaona wanasikia. Milima hupendeza, upepo nao nafurahi. Sasa kama ndugu yangu umezaliwa madongo kuinama, umezaliwa Thame, ukaishi Thame, ukafa Thame, hizo nyimbo zitakuwa zinakusaidia nini kwenye ukombozi? Nikizunguka kote duniani. Kuna nyimbo zingine hujazunguka kokote, hata kuimba hazina maana. Eti jamani, mbona umepanda Kilimanjaro umeangalia kutoka juu? Sasa wow, check barafu. Roho yangu na jinsi wewe ulivyo mkuu. Kweli. Ukuu wa Mungu kwenye uumbaji natural. It never take the life of God away. New creation is what took the life of God away. Hiyo ndo Mungu ali pay off to buy it. Ndio inaitwa mikono. Tuna kwenye Waebrania anasema midomo iliungamayo jina lake. I can't mention the verse exactly, lakini anazungumzia kwamba ni kuungama nini? Jina lake. Tunajua kila utaja jina lake kwenye New Testament anazungumzia nini? Kazi yake. Kwa hiyo tunamtukuza kwa sababu ya kazi mpya. Kwa hiyo kitu ambacho ukitazama unamsema wow, angalia kazi aliyofanya Mungu ni nini? Kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Kiumbe kipya ndo sifa ya Mungu iliyokuu. Sawa? Sawa. It's not about landscape. Although landscape is the work of God. Lakini the work that it took the power of God to exhibit it in resurrection of Jesus, basically new creation. Actually, hii ya creation ya kawaida ni kukuonyesha kitu ambacho Mungu anakifanya kikubwa zaidi, ambayo ni nini? New creation. New creation ndo kazi ambayo Mungu anataka kila mwanadamu aamini. Ngoja nikwambie, kuamini ya kwamba dunia na vyote vijazavyo vinaumbwa na Mungu haiuokoi. Ngapi unajua hicho? Hivi unajua kuna watu wasio ambao hata, ngoja nitumie lugha hii, hataenda mbinguni na wanaamini Mungu aliumba mbingu na nchi. Unajua hilo? Wanaamini Mungu aliumba mito, bahari. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikifanya cha kudumu, ni kiumbe kipya. Na hiyo haipotezi thamani. Ina maana nikimtukuza Mungu katika kazi yake ya kiumbe kipya, naweza nikafanya leo, nikafanya kesho, it doesn't lose value. Ngoja nikwambie, tukimsifu Mungu kwa sababu tutaenza mlima Kilimanjaro, miaka 200 ijayo hata msifu ya mlima Kilimanjaro. Hivi unajua ile theluji inaisha? Mnajua? Hivi unajua kuna milima ilikuwepo imeshadidimia? Mnajua? Mnajua kuna bahari ambazo zimeanza kukauka? Mnajua kuna mito ambayo haina tena maji? Mnajua? Unajua kuna landscape umeenda ukasema wow, baada ya miaka 20 ni wow. Hamna kitu.
Umeona jengo ukaenda pale ukasema Burj Khalifa, ukaona jengo refu ukasema glory glory glory, angalia kazi iliyofanywa na mikono ya wanadamu, ni Mungu anatenda kazi. Ikapigwa bomu moja tu boom. Kesho nasifu nini? Lakini kiumbe kipya unaweza ukakisifu leo kwa kazi yako na hata milele. Unajua kwa nini? Kiumbe kipya hakiondoki kwa namna yoyote. Ndio maana hata ukifa tunaendelea kumtukuza Mungu kwamba wewe uko salama. Actually tunasema umelala. That's what happened when you know what Christ has done. Tumeumbwa katika Kristo. Uumbaji mpya ndio sifa ya Mungu. Wale walioumbwa na Mungu. Ndio maana watoto wa Mungu ndio wanapaswa kumsifu Mungu. Kwa nini? Wana capacity. Capacity nini? Roho wa Mungu. Kumwabudu Mungu katika nini? Roho na kweli. Wana roho. Manake aliyekufa hawezi kumtukuza Mungu. Si ndio?
Ndio.
So the praises of God is of redemption. Kwa hiyo tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo. Tuliumbwa katika Kristo. Hili ni la msingi sana. Kila mara unatafakari juu ya kufanyika kiumbe kipya. Kiumbe kipya ni matokeo ya uaminifu wa Mungu. Mungu hakuwahi kupromise mwanadamu kwamba ataijenga dunia. Hivi unajua ndugu zangu, kinachoathiri dunia sio hali ya dunia, sio hali ya hewa, ni watu. Do you know kama Mungu ana mpango wa kurekebisha dunia? Unajua? Okay, now which najua ipo. Unajua anafanyaje? Anabadilisha watu. And that's tunahubiri Injili. Nilikuwa naandika kitu leo asubuhi, nafikiri nisahau kuandika na mimi niliandika nikafuta, sijui kwa nini sijamalizia. Niliandika hivi: if God want to change the nations, he will move people to preach the gospel. When God want to change the nations, he will move people to preach the gospel. Unajua kwa nini? Hali tulizonazo wanadamu ni response ya hali yetu ya ndani kwanza. Kwa Mungu huwa ni mtaalamu. Mungu abadilishe mikono ya watu kabla ya kubadilisha nini? Roho zao. Ndio maana Myles Munroe aliwahi kuimba wimbo fulani. Akasema politicians wanatafuta namna ya kurekebisha ulimwengu kwa kutumia politics, kwa kutumia uchumi, kwa kutumia viwanda, kwa kutengeneza sijui na nini na nini na nini. Lakini akasema huwezi kurekebisha dunia kwa mwanadamu kwa kutumia mwanadamu aliyeiharibu. Sema Mungu akitaka kubadilisha dunia, ukitaka kubadilisha dunia, you need brand new people. Watu wapya. Ili upate watu wapya, inabidi watu hao wawe na roho mpya. Kwa sababu kilichoko ndani ndio kina dictate tunachokifanya. Angalia, tumeumbwa katika Kristo, alafu asemaje? Tutende. Kwa ni uumbaji wa ndani, hali ya ndani ndio inayo dictate what's happening outside. Iko sawa? Kwa lazima abadilishe kilichoko nini? Ndani. Huwezi kubadilisha kilichoko ndani bila kuleta nini? Injili. Watu wakiamini wanapokea nini as effect? Roho wa Mungu ndani yao. You have now brand people. Tunaelewana? Tunajua practically, kikawaida, mambo mengi hayana changamoto, watu ndio wana changamoto. Kwa natumia mifano ambayo inafahamika vizuri. Ndoa, hakuna hata ndoa moja duniani yenye changamoto. Hakuna hata ndoa moja duniani yenye changamoto. Kinachofanya ndoa ionekane changamoto ni watu walio kwenye changamoto. Nikupe mfano. Kama una two matured believers kwenye marriage, inaona reflection kwenye hiyo ndoa, si ndio? Ukiwa na wahuni wawili kwenye ndoa ambao ukinizingua na kuzingua, ngumi mkononi, huyu hana gego, huyu hana jicho. Nasema ile ndoa ina chaos. Ndoa haina chaos, ni watu wangapi? Wawili ni chaotic. Kwa hiyo ndoa, pesa, siasa, nchi hazina shida, ni watu wana nini? Shida.
Shida.
So umeelewa? So when men are changed by the Spirit of God, atmosphere ina respond. Ndio maana hata kwenye Genesis nasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. So ardhi ilikuwa na response hali ya nini? Mtu.
Ya mtu.
Na practice ya kawaida kabisa.
Unajua unaweza ukakaa mahali ukapaona mazingira pale ukaona hamna kinaweza kufanya. Alafu kimleta tu mzungu mmoja anakaa pale anaanza kutengeneza vitu vikubwa. Sehemu ambayo tulikuwa tunaona tutupe kabisa. Ndio maana kuna watu wanakujaga huku mali mambo yale yale tunayotukana wanatoka na nini? Na mambo mazuri mazuri. It's about a person. Now, talking to a new creation and change of the world. Mungu anataka watu wenye roho wa Mungu ndo wa take charge. Wana take charge vipi? You cannot change. Ndio maana naambiaga watu, preaching the gospel is a way to change things out. Sio kama naelewa eh? Preaching the gospel the way wanaweza watu wanafikiri, how do I influence the, namna ya kuinfluence the world? Nitakupa jibu rahisi tu, hubiri injili. Waingie watu kule, sio hubiri tu ile casual. Hubiri injili kiasi kwamba watu wanamfahamu Mungu, wanalelewa, wanafahamu namna ya kuenenda kama watu wenye roho wa Mungu ndani yao. Hiyo ina affect marriages, ina affect politics, ina affect business, ina affect ulimwengu wote. Kwa injili ndio dawa ya Mungu. Injili ndio solution ya ndoa. Injili ndio solution ya nini? Ya biashara. Injili ndio solution ya ulimwengu huu. They need the gospel first. Watu wale wanaokaa kwenye vikao na kuamua vita. Sema, I see God is silent. What is God doing? Wakati Gaza watu wanauana. Ile sehemu gani waliuana juzi?
Kenya.
No. Eh? Huko Middle East tena. Rafah. What is God doing when people are killed in Rafah? He is telling you, nayejiuliza, are you preaching the gospel? God is not silent. He is saying preach the gospel. Tangu ilipotoka Mathayo 28 mstari wa 18, umewahi kutii? Hilo ni swala la msingi. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, Marko. Enendeni mkatengeneza wanafunzi wenye kila taifa, Mathayo. Si ndio? Kama nilivyo nami nawatuma ninyi. The same thing. Lakini mtapokea nguvu akija jioni, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mkafundisha. Are you doing that? Kwa sababu kwenye hiyo ndio Mungu anatake nini? Charge. Ngoja nikwambie, ni rahisi Roho wa Mungu kumuinfluence muamini anayetaka kuanzisha vita kuliko asiyeamini ambaye ni rebellious. Tayari huyu ni mwana uasi. Kwa hiyo tukikaa kwenye kikao hapa tuamue juu ya hali ya Tanzania, una Roho wa Mungu, you won't feel good watu wakifa. Wewe pia huenjoy watu wakifa. Wewe pia huenjoy. Wote tuko kwenye baraza hapa tumejazwa Roho wa Mungu. Do you know what we'll do? To respond to the voice of God. Cease fire. Watu wasifanye nini? Wasiendelee kuuana. But how do you achieve that if people have no the spirit? Kwa kiumbe kipya ndio solution ya ulimwengu. Kiumbe kipya ndio utatuzi wa ulimwengu. Ndio maana tumeumbwa katika Kristo as effect tutende matendo mema. Kama wako kwenye ndoa, kwenye kanisa la mahali, kwenye siasa, watende matendo mema. Ndio maana mimi sio kati ya wale watu wanaoambia Wakristo wasiende kwenye siasa. I will never tell them. Who will change the system kama kuna vitu vinapitishwa viko sawa? Inhuman, no love. Ni wale waliojaa na roho wa Mungu, let them go in the business world. Kama ambao tunaambiwa waende kwenye biashara. Siasa yenyewe haina, siasa ni mchezo mchafu. Nani amekwambia mchezo mchafu? Ni wachezaji ndio wachafu. Na wao ndio wanaoamua kiwango cha kodi unayolipa. Mchezo mchafu sasa kivipi? Wewe ndio wanaoamua kipi cha kufanya. Shida ni kwamba watu wasio na roho wa Mungu. Nienda sehemu moja leo nitawapa ushuhuda wangu. Nienda sehemu moja bwana, kwenye chama kimoja cha siasa. Sijawahi kupanga kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Lakini nikaenda kwenye mkutano wa siasa accidentally, nimevutwa na rafiki yangu mmoja. Hiyo inaitwa nguvu ya kuambatana. Tumefika pale wakati wanachagua katibu wa vijana wa hicho chama, akasimama mtu anayumba, ni mlevi. Nikasema hamna. Sasa huyu atafanya nini? Yaani anayumba, unajua kuyumba, ametoka kulewa, anataka apewe nafasi. Nikacheka sasa naomba nichukue hiyo. By accident nikachukua 70% ya kura. Nikaongoza kwa mimi nikakimbia. You know what? Huoni watu wanao make sense. Yaani wajaa wauni huku kwenye maamuzi, wauni. Wauni. Yaani Lugha zinazotumika unafanya hivi, unaweka pamba masikioni. Sijui nazungumzia Arusha, sijui huko Dar es Salaam. Nazungumzia Arusha. Kwa hiyo sasa unaelewa pale. Huko maeneo ya unga la mtani machoni pamoja na ndani. Hapo sasa mwanangu imechia hiyo mwanangu. Hakuna zinapiga. Unataka kutufanyia nini? Mimi nisema chochote tu. Mimi nikachukua kura. Nakosaje kura? Lakini you can imagine, hiyo ni kwenye level ya chini tu. Katibu wa baraza la vijana. Hivi ataandika nini? Mipango vipi ataleta? Nasema no, that's not okay. Umeelewa maana yake? Umeelewa maana yake? So there should be people filled with the Spirit everywhere. Ndio maana vision ya GFG mojawapo ni to put people everywhere in every system with filled the Spirit of God. How do you put them? Just train many people. Mungu atawaongoza nani aende kwenye siasa, nani aende kwenye uchumi, nani aende kwenye nini, nani aende nini. Just train many people, fill the globe with the glory of God. Ndio maana mpango wa Mungu ulikuwa ni huu: jaza ulimwengu maarifa. Habakuki aliona kwenye Habakuki 2:14. Ulimwengu wote ujazwe maarifa utukufu wake kama maji ya ujazavyo bahari. Ukitaka kujua kwamba Wakristo haelewi, mpaka maaskofu wanabishania kwamba sasa tunani, yani Waislamu wanazaa watoto wengi na sisi tufanye nini? Tujitahidi kuongeza, tusiishie watatu wanne, tuongeze, tushindane nao, tuwe na Wakristo wengi. Wakristo hawapatikani kwa natural birth. Wakristo wanapatikana by preaching the gospel. Nikamjibu mmoja, anasema what we do, waache wazaliane, wale watakuwa ni nini? Mission field. Kwa sababu unaweza ukamzaa mtoto ukamuita John na asimwamini Yesu. Ukitaka muite Yesu pia. Jesus Moloko ameokoka. Sijui. Umeelewa maana yake? So tunaacha kufanya kazi ya supernatural. Supernatural hiyo kuzaa ni natural, sio ministry. Ministry ni nini? Kuzaa watu wa rohoni. Unazaaje? Unahubiri Injili, wanaamini, wanapokea roho wa Mungu, unawakuza katika mambo ya rohoni. Unaweka kwenye Bible study classes, unawatrain the things of God. Wanakuwa nayo mahali popote wanapokuwa. Does the gospel influence life of people? Yes. Preach it raw. Wafundishe, wawe kwenye maombi, waone nguvu za Mungu zinatenda kazi, wakutana na wagonjwa huko, manifest, wafanye vitu kama hivyo wakiwepo kwenye ulimwengu wa kawaida, not only in church. So that's what Jesus was doing. Imagine Paulo, Filipo ameenda Samaria, mji wote watu wengi wakaamini, wagonjwa walikuwa wanapona. The influence was vast. Lakini hitaji nini? Kwanza watu waamini Injili, wajazwe Roho, waende kuleta impact kule. Sasa that's how the gospel works. Kwa kiumbe kipya ni mpango wa Mungu, kwa sababu ndani ya kiumbe kipya kuna mambo ambayo Mungu ameenda ambayo wanapaswa kuenenda nayo. Lakini Mungu haletagi mwenendo kabla ya kuleta nini? Asili. Sasa shida ya watumishi wengi na watu wengi wanataka wapush mwenendo mahali ambapo hakuna asili. Tunataka wanasiasa wawe soba, wasifanye mambo ya ajabu kwa asili yao ya zamani. Roho iliyokufa. The dead spirit to walk in life. Kiumbe kipya ndo kina grow katika upya na kinatenda mambo ya upya. Tunataka watu wa manifest upendo wa Mungu bunge, wataimba na nyimbo kabisa, Mwenyezi Mungu Baba yenye rehema. Wataimba na maombi aina yoyote yale, kama wana roho wa Mungu they will never manifest. Sio kama unaelewa, tunaelewana eh? Kwa hiyo gospel solution yake ni hiyo. Kwa ndio maana kiumbe kipya kinapatikana. Tumeelewana mpaka hapo kwanza? Kwa injili ni dawa. Ulimwengu unahitaji nini ili ubadilike? Wanasiasa wazuri? No. No. Unahitaji nini ulimwengu? Unahitaji kiumbe kipya. Unahitaji watu walio na roho wa Mungu. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunayo, a new nature. A new nature. Hicho ndo kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya. Ndo mpango ambao Mungu ameuandaa tangu mwanzo kwa mwanadamu. We miss that, We miss everything. Sawa eh? Yeah. Tukimiss hiyo tunakuwa tumemiss kila kitu. Kwa ni vizuri tukatambua hilo ya kwamba kiumbe kipya ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa ni kama vile Mungu anataka kuinfluence dunia, lakini tunajua Mungu alivyo smart. Haji kukaa mawinguni kuinfluence dunia. So, jamani nimeona mambo yameharibika, nimekuja hapa mawinguni, nataka nihakikishe siasa nchi inakuwa sawa, uchumi unakuwa sawa. No, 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 no. He will always focus. Preach the gospel, preach the gospel, preach the gospel. Asema lakini Mungu inaonekana hajali maisha yetu. Kusema hubiri injili ni kujali maisha. Ni kujali maisha. Kuhubiri injili ni kujali maisha.
Okay.
Unaelewa hiyo? Kuhubiri injili ni kujali maisha. Sema nitahubiri injili.
Nahubiri Injili.
Yeah, kama tunajali maisha tunafanya nini? Tunahubiri injili. Tunajali maisha ya watu, tunahubiri injili. Hiyo ndio namna ya kufanya. Hiyo ndio namna ya kufanya. Kwa tu kazi yake. Yohana 3:16 ameweka vizuri sana. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa shida ni kwamba watu wakionaga ile uzima wa milele, bali wana uzima wa milele, wanapelekaga mbele. Uzima wa milele ni ndani ya mtu wakati huu. Yohana anaandikaje? Nimewaandikia ninyi ili mjue kwamba mnao uzima wa milele. Kwa unakuwa nao sasa hivi.
Mm.
Unakuwa nao sasa hivi. Kwenye Galatia 2:20 Paulo anasemaje? Kwenye Galatia 2:20. Kabla ya kusema sibatili neema ya Mungu anasemaje? Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Wala si mimi tena bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa muamini anampa Kristo expression duniani. Wewe niulize swali. Ndio maana lazima Kristo afundishwe vizuri. Wewe niulize swali. Swali tu la kufikiri. Imagine kama Yesu angekuwa ndo rais wa Tanzania, ndo makamu wa rais, si ndio? Ndo waziri mkuu, si ndio? Ndo mbunge, ndo wabunge wote wa chama tawala na chama kisichotawala, ndio mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya.
Mm.
Sawa eh? Imagine Kristo yuko kwenye hizo mpaka mjumbe wa nyumba kumi kumi ni Kristo. Yesu yani, tunafahamu? Tutakuwa na chaos.
Mseleleko.
Umeelewa hiyo?
Mm.
Okay.
Mm.
Okay, sasa Kristo akitaka kufanya hiyo kazi sasa hivi anafanyaje?
Namtumia mwamini.
Anamtumia mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake, muamini. Sio kama umeelewa? Kwa Kristo will occupy everywhere if he occupy every person. That makes sense, eh? Kristo anakuwa ameoccupy everywhere, akioccupy every person. Akiwa ndani ya kila mtu, ina maana atatenda kwenye kila mtu. Kwa hiyo tukikutana tukifundisha ukuaji wa muamini, tunamwambia afanye nini? Express Christ where you are. In business, in school, si ndio? In politics, wherever you are. Si ndio? Tunaanza kuwaambia fanyeni kama kwa Bwana. Lakini wako tayari wana Bwana.
Mm.
Kwa hiyo Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini hai, wala si mimi tena. Akasemaje? Bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, nao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. So why there's no love in the world? Factor ya kwanza, either watu hawana Kristo au walio Kristo na Kristo hawajafundishwa kuenenda katika nini? Upendo. Sababu inategemea pia unakula nini kumreveal uliye naye. Sababu kuna Wakristo walifundishwa Injili kwanza, baadaye wakafundishwa legalism kama Wagalatia. Walianza katika roho lakini wakarudi katika mwili. They want to keep up with God. Ngoja nikwambie, hakuna watu wenye uchungu duniani kama Wakristo walioko chini ya sheria. Kwanza naona wamekuwa betrayed. Maana kwenye mkutano wa Injili uliwaambia mambo mazuri mazuri, gudu gudu. Sasa wakiingia kule ndani wanashindwa kutoka eh?
Mm.
Ya, hawezi kukimbia. Maana sasa discipleship pattern.
Ukifika tu pale tunajua nyumbani kwenu. Tutakuwa unafuatilia mpaka anasema nakuja tu, nakuja tu, nakuja tu. Nakaa hapo. Watu wa kanisani ambao hawapendi, lakini wasipokuja watafuatiliwa. Kuna mtu mmoja alimfuatilia mtu akasema nilikuja tu kwa sababu nimefuatiliwa sana. Mimi siwezi. Yaani mwingine alihakikisha anajua kuna watu wanajua kufuatilia mpaka nyumba yake. Kwa hiyo usipoonekana anakufuata, anakuja anasema nitakuja, anasubiri utoke. Anasubiri. And I like that spirit. Lakini bora kule anapokwenda analishwa kitu kitakachomuokoa, kitachompa kufahamu kile ambacho Kristo amekifanya. Kwa hiyo unamwambia njoo kwa Yesu, inawezekana ulikuwa na mizigo, inawezekana anataka kukutua, njooni kwangu nyote msumbukao. Mtu anasikia wow, wow. Akifika ndani tu akifika boom, nafunga mlango. Huko usipotoa zaka huendi mbinguni. Mzigo wa kwanza unatua taa. Anasema yani unaongezewa kingine, unakaa unaongezewa kingine, condemnation, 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 unakuwa the many nations of condemnations. Umekaa tu pale. Kwa sasa huyo mtu anataka aenende, alijua anapokea uhuru, lakini hata hajaelezewa ule uhuru kwanza, ameanza kupewa obligations. Yaani mtoto amekuwa anaanza kula ugali. Anasema unajua mbinguni sio lele mama, mwenzangu tujitahidi, njia hiyo oh ni nyembamba, ni ngumu sana. Anasema sasa ulikuwa unaniitia nini? Huyo mtu anakosa uchungu. Unaambia usipofanya uinjilisti hautaenda mbinguni. Anaenda unafikiri anawapenda watu wanaohubiria, kumbe hapendi. Hiyo ni sawa sawa legalism na materialism. Zote zina ugonjwa unaofanana. Kwa sababu legalist anaenda anasema hivi, nisipokuhubiria wewe sitaenda mbinguni. Kwa hiyo anakuja anasema Yesu anakupenda sana. Akimaliza anasema Baba nashukuru nimehubiri leo. Angalau nimesecure siti yangu mbinguni. Anaendelea kusecure nafasi yake mbinguni. Sio anakupenda. Unaona mtu amekuja na Biblia likubwa unafikiri anakupenda, kumbe anaogopa kwenda jehanamu.
Mm.
Ndio maana I really like watu wenye uhakika wa wokovu wakienda uinjilisti, they are pure. They are not worried. Namba mbili, hao ni legalistic, lakini wale materialistic. Tunasema hivi, ukimletea Mungu mtu ukasababisha sherehe mbinguni na kuambia atasababisha sherehe kwenye biashara yako. Wateja watajaa hivi. Kwa tayari mtu akimaliza sema Mungu, zamu yako. Transactional gospel. Zamu yako unakaa hivi. Mungu mbona hawaji?
Mhm.
Afanye marketing? Afanye nini? Sababu Mungu anasema jioni tena naenda uinjilisti, naenda seli. Nikitoka hapa seli najua Mungu kwenye biashara yangu tokeza. Sasa itokee, ipite tu mahali biashara yake imepigwa.
Mhm.
Na ametufikia watu 20 mwaka huu kwa injili. Sawa eh? Imepigwa. Kwa hiyo uchungu wake. Ni sana mtoa zaka ambaye hatoi kwa sababu anampenda Mungu.
Mhm.
Ifike mahali vitu vyake viharibike.
Mhm.
Tuna Wakristo wengi mirembe kwa sababu hiyo. Kwa sababu wana uchungu balaa. Imagine. Anasema Mungu, yani mmoja alisema, yani Mungu nimekupa sehemu yako, alafu bado umechukua, umemruhusu alae. Akala. Wale watu wanakuaga na mioyo migumu sana.
Sana.
They are too much of hate. Kwa nini? Kwa sababu hajalishwa chakula vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwamini akishaamini katika kazi ya Kristo anakuzwa ili aweze kufanya nini? Kukua katika imani yake. Lengo la kwanza la imani nini? Manifesting Christ in the world. Ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Paulo anasema, anaambia wale walionenda vibaya, sivyo mlivyomjifunza nini? Kristo. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, akaelezea pale kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke. Akasema, akazungumzia habari za kumfahamu, tusiwe tena watoto wachanga, sasa tupo umoja wa imani kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu, tusiwe tena watoto wachanga. Akazungumza kwamba Christ ndo center. Anasema mstari wa 16 ni key pale kwenye Waefeso 4:16. Naenda kumalizia hapa. Waefeso 4:16. Kwenye Waefeso 4. Ule mstari wa 16 ni very key. Kuna kitu ambacho Paulo anasema pale. Nafikiri kuanzia 15. Anasemaje? Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua. Umeona kukua eh? Kukua hata tumfikie yeye katika yote. Tufikie nani? Kristo.
Katika yeye aliye katika vyote, yeye aliye kichwa Kristo. Kwa mwamini yeyote anatakiwa alishwe meal ambayo kama ni balance itamsaidia kila siku kufanania Kristo. Kwa ufunuo ambao mwamini anatakiwa kujua ni Kristo. Kwa nini amfahamu sana Kristo? Kwa sababu yeye anayo asili ya Kristo. You walk based on what you are feeding. Mwamini aliyefundishwa kwamba laana za ukoo zinakufuata hawezi kuenenda kama Kristo, si ndio? Anatakiwa kujua Kristo alichokifanya, kazi yake, asikie mara nyingi like it become his normal walk, mwenendo wake wa kawaida, sio kitu cha kuwaza. Yaani ni kama ambavyo mwanaume akiamka sasa hivi hapa huwezi kuwaza hivi mimi ni mwanaume mwanamke. Hivyo imeshajengwa kwenye ufahamu wako kwamba you are a man. Ukienda pale unaangalia kwa imeandikwa male female, unajua pa kwenda. Sema hii kwenye sketi kwenye nini? Yaani utakuwa una shida kubwa sana. Kwa cha kwanza katika Kristo unafanya nini? Change of what? Mindset. Kufahamu nini? Who you are now in Christ, so that you can do like Christ. That's very important. That is very important. Tumeelewana ndugu zangu eh? Kwa kama kuna maombi ambayo natakiwa kufanya wakati wote ni may I grow in the likeness of Christ. Ndio ukuaji wa kiroho. Nifahamu kile ambacho Kristo amefanya ndani yangu na niende kuenenda sawa sawa na kile ambacho nimepokea katika Kristo. Are you together? Tuna unajua tukimaliza hapa? Yeah, unajua tumemaliza zile ambazo zilikuwa zinakula muda mrefu sana. Msamaha wa dhambi na kuhesabiwa haki. Hayo ni mambo mazito. Yeah, lakini nashukuru Mungu tumeyasogeza. Naweza kujenga hivi vingine ambavyo ni mazao ya yale ambayo tumeyaweka sawa. Tunaweza kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa nafasi tena ya kujifunza. Fahamu zetu zinazidi kutiwa nuru. Tunafahamu yale ambayo tumepokea tulipomwamini Yesu Kristo. Tunawezeshwa katika uwezo wote kwa utendaji wa Roho wa Mungu ndani yetu, tuweze kutimilika katika mapenzi yote ya Mungu, tuweze kuenenda na kutimilika katika utimilifu wetu wa Mungu, wote wa Mungu, tuweze kutenda sawa na asili yetu. Tunaomba na kupokea kwamba tunapoendelea kujifunza na kutafakari haya, tunapo meditate, tunaendelea kufanywa bora, akili zetu zinaimarishwa zaidi, tunajiona kama vile Kristo anavyotuona, tunajiona ndani yake kama yeye anavyojiona ndani yetu, katika jina la Yesu. Na hivyo utendaji wetu unakuwa affected, tunakuwa na maisha ambayo yanamreflect Kristo katika kila hali, tukue na tumfikiria yeye katika mambo yote, katika jina la Yesu, amen. Barikiwa sana.
Hello, naamini umekuwa na darasa jema na bora kabisa kuwahi kutokea. Muda wako haujapotea. Naamini umebarikiwa. Usisahau kusubscribe, like na kushare na watu wengine pia. Wakaribishe darasani. Tumekuwa na mwendelezo wa madarasa bora kabisa kwa wiki zote na hasa hasa episode ya wiki hii. Mungu amekubariki. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane wiki ijayo. Umebarikiwa. Amen.